Tanzania inakabiliwa na uhaba wa zao la soya ambapo uzalishaji kwa sasa ni tani 5,000 huku mahitaji kutoka viwanda vya ndani vya kuchakata vyakula vya mifugo na binadamu yakiwa tani milioni 1 kwa mwaka. Hayo yamebainishwa na wadau wa kilimo cha soya ambao pia ni wabia wa taasisi ya kuendeleza kilimo ukanda wa kusini SAGCOT wakiwa katika mabanda ya maonyesho ya kilimo ya nanenae jijini Mbeya.
Kwamba mahitaji ya ndani ya viwanda ambavyo vimesajiliwa takriban viwanda 223 vya kuchakata chakula cha mifugo, mahitaji yao kwa pamoja ni tani milioni 1 za soya. Sasa ukifananisha milioni 1 pamoja na uzalishaji ambao ni tuseme 5,000 hadi 22,000, bado tuko chini sana. Lakini fursa ipo ya kutosha. Mikoa ya nyanda za juu kusini inatoa fursa pana sana ya kuzalisha zao la soya ikiongozwa na mkoa wa Ruvuma sana, na inakadiriwa tukitumia vizuri ardhi kwa ajili ya soya tunaweza tukapata tani zaidi ya milioni 1,900,000 kwa mwaka ndani ya ardhi ambayo tunayo. Tafsiri yake ni kwamba tunaweza kufikia hayo mahitaji. Kinachokosekana ni wadau kushirikiana, kuunganisha, kwa maana kufungamanisha soko na mahitaji, lakini vile vile kuleta huduma makususi, huduma kama za mbegu, huduma kama za utafiti, huduma kama za mafunzo kwa mkulima pamoja na wanaoshiriki katika mnyororo wa thamani. Zao la soya ni zao ambalo lina chanzo kikuu cha protini. Protini kwa ajili ya binadamu, lakini protini kwa ajili ya mifugo. Na tunaelewa ukisema protini kwa ajili ya mifugo, eventually itakuwa ni protini kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo soya zaidi ni mchango wake katika lishe, ina virutubisho vya kutosha, ina protini ya kutosha na ina kiwango cha mafuta ambayo ni mafuta ambayo hayana lehemu ama hayana cholesterol. Lakini vile vile wenzangu wataelezea, wapo hapa watafiti pia, zao la soya mafuta yake pia ni tiba. Wanasema ni tiba ya mambo mengi, ni tiba ya moyo, ni tiba ya kansa. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika zao la soya. Lakini katika masuala ya kiuchumi sasa, ukiweza kutatua upatikanaji wa protini kwa mifugo ya bei nafuu, tafsiri yake umesaidia pia vyakula vya mifugo kupatikana kwa bei nzuri, na vile vile utasaidia pia hivyo hivyo walaji wakapata nyama kwa bei nzuri. Basi unakuwa umefanya mnyororo wote wa thamani uweze kuwa umealign na umepata faida kwenye mnyororo wa thamani.
Walime, lakini aweze kutumia mwenyewe kwenye familia yake ili kuondoa udumavu, kwa sababu soya ina protini ya kutosha. Ndio maana tunahamasisha mtu aweze kutumia. Mtu asipotumia kwenye unga wa lishe, basi atumie kwenye chai. Asipotumia kwenye chai, atumie kwenye maziwa. Asipotumia kwenye maziwa, basi atumie hata mafuta. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana SAGCOT kwa kunileta mahali hapa. Ladha ni nzuri. Ukinywa chai nitakuonjesha uone. Ladha ni nzuri. Kwa kutumia chai ni nzuri, lakini vile vile kwa nyama ni iko vizuri kama unavyokula nyama nyingine. Lakini hii ni nyama ya kutumia mmea, tofauti na ile nyama nyingine kama nyama ya ng'ombe ni, lakini hii ni nyama iliyotokana na mmea. Ukienda kwenye maandazi, watu wamezoea maandazi kila siku kutumia unga ngano, lakini sisi tunatumia unga wa soya. Andazi lake ukipeleka sokoni ni tofauti na andazi lingine. Kwanza linajiuza lenyewe.
Wadau hao pia wameeleza kuwa siku za hivi karibuni mahitaji ya soya yamekuwa makubwa, hali inayopelekea baadhi ya viwanda kuagiza soya kutoka nchi za jirani kutokana na uhaba katika soko la ndani.
Eneo hili tulikuwa tunataka kuishauri serikali pamoja na SAGCOT waweze kushirikiana na makampuni tuweze kutoa elimu kwa wakulima ili tuweze kuongeza uzalishaji wa soya, kwa sababu soya inatumika sana katika utengenezaji wa chakula cha binadamu pamoja na chakula cha mifugo. Sababu soko sisi ambalo tunaitumia tunachukua soya kutoka nje ya nchi kwa asilimia kubwa. Kuna soya kavu pamoja na hii soya ambayo
Kwa wakulima lazima tuende na mbegu bora. Kwa hiyo Tari imeweza kutoa mbegu bora. Hapa mbele yetu tunazo aina mbili ambazo zinafanya vizuri, pamoja na kwamba tumefanya aina nyingi, lakini tumeanza na hizi mbili, soya inaitwa Uyole soya namba 1, namba 2 na Uyole soya namba 4.
Mashaka Lazaro Mtafya ni meneja uzalishaji kutoka kampuni ya mbegu ya Sange Agro Seed Company. Ni wazalishaji wa mbegu za soya bora. Sisi kama kampuni kazi yetu kubwa ni kuzalisha mbegu kwa wingi, kuhakikisha mkulima anapata mbegu Ili yaweze kuendeleza zao letu ili ambalo ni la soya. Na sisi kama kampuni tunatoa mbegu mama kutoka kwenye vituo vya utafiti kama TARI. Lakini kwa mwaka huu sisi kama kampuni kushirikiana na ITA tuna mbegu ambazo tuna zaidi ya tani 25 ambazo tunategemea zimfikie mkulima, ambazo ni mchanganyiko wa soya 2 na soya 4.
Naitwa Lusajo Bukuku, nafanya kazi na shirika la mpango wa chakula duniani kwenye mradi wa Farm to Market Alliance. Sisi kama Farm to Market Alliance tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba masoko ya wakulima yanafanya kazi, na sisi kama waratibu kwenye masuala mazima ya masoko, huwa tunachofanya kwanza tunajaribu kuangalia kwamba masoko yaliyopo ni yepi na yanawezaje yakamnufaisha mkulima. Na kwenye zao husika la soya, masoko yamegawanyika katika namna tatu. Soko la kwanza ni soko la mimi naweza nikasema ni soko la ndani, ambalo hili soko linakuwa la wazalishaji wa vyakula vya mifugo ambao wao kwa asilimia kubwa wanakuwa wananunua soya, wanatengeneza kitu kinaitwa soya meal, ambayo hiyo soya meal inatumika kama ingredient ya kutengenezea chakula cha mifugo. Na sehemu ya pili ni kwamba soya huwa ikisafirishwa kwenda nje ya nchi au tunaita export market. Na sehemu ya tatu ya soya, ya masoko ya soya, ni sehemu ya uzalishaji wa kuongeza thamani au kwa Kiingereza wanaita value addition, ambayo hiyo pia ni kichocheo kikubwa cha ajira. Na kwa mfumo huo ni kwamba sisi kama Farm to Market Alliance tunahakikisha sasa hiyo mifumo yote mitatu tunaweza kuifanya ifanye kazi kupitia ushirika wa public and private.
Naitwa Ikunda Teri kutoka kampuni ya International Tan Feeds Limited, tuko Morogoro. Sisi ni wasindikaji wa vyakula vya mifugo na bidhaa za soya, na tunafanya bidhaa za soya kwa sababu vyakula vya mifugo vingi vinategemea sana sana soya, hasa vyakula vya kuku, vyakula vya samaki na vyakula vya nguruwe. Na niseme tu kwamba mahitaji ya soya kwenye kiwanda chetu ni makubwa mno, lakini pia hata viwanda vingine vingi ambavyo vinatengeneza vyakula vya mifugo hapa Tanzania ambavyo viko zaidi ya viwanda 200. Na niseme tu kwamba soya hii tunaipata kutoka kwa wakulima wadogo, lakini pia soya nyingine inatoka kutoka kwa wafanyabiashara ambao wanatuletea mpaka kiwandani kwetu, wanatoa maeneo mbalimbali hapa Tanzania na hata nje ya nchi. Kuna baadhi ya soya ambayo inatoka Malawi, nyingine inatoka Zambia, nyingine inatoka Uganda. Yote inakuja kwa ajili ya kufanyiwa processing na kuweza kutumika kwenye vyakula vya mifugo. Niseme tu kwamba mpaka sasa hivi mahitaji ya soya ni makubwa kuliko uzalishaji hapa nchini. Hivyo nitoe wito kwa wakulima kuweza kuongeza zaidi uzalishaji. Na vile vile soya tunayozalisha hapa Tanzania kwa sehemu fulani bado inatakiwa iboreshwe zaidi ili iweze kutoa mafuta mengi na protini nyingi zaidi kama mahitaji ya lishe yanavyohitajika. Kwa hiyo niwaombe watafiti waendelee kufanya pia jitihada katika hilo. Niwapongeze sana ndugu zetu wa SAGCOT kupitia mradi huu wa TCCI pamoja na wadau wengine FTMA na wadau wengine ambao wanashiriki katika mradi huu ambapo wanafanya hamasa ya kuhamasisha watu kuzalisha zaidi soya hapa Tanzania. Ni kweli soya itatuletea pesa nyingi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunatumia pesa nyingi mno kuagiza soya kutoka nje ya nchi kulingana na mahitaji tulionayo. Na sehemu kubwa ya mahitaji ya soya inatokana na bidhaa ambayo ni soya kavu kabisa. Soya hii kavu ambayo unaweza ukaona hapa, hii imeondolewa mafuta yote kabisa, ni kavu na inatumika sana kwenye vyakula vingi na hasa vyakula vya kuku wa mayai. Lakini mpaka sasa hivi bado hatuna mashine kubwa hapa Tanzania ambayo ina uwezo wa kutengeneza soya ya aina hii. Kwa hiyo soya ya aina hii inatoka Malawi, inatoka Zambia kuja Tanzania, lakini kama kuna watu ambao wanaweza kawekeza katika eneo hili, tunawakaribisha sana waweze kuwekeza katika kutengeneza bidhaa hii ambayo inatokana na soya na inatumika sana hapa Tanzania.
Nao baadhi ya wakulima ambao wameanza kunufaika na fursa za kilimo cha soya walikuwa na haya ya kusema.
Lakini kupitia mradi huu wa FFBS ambao ndio CARE ambao wanatufundisha kule vijijini, walianza na vijiji 15, lakini saa hizi tuko na vijiji 62. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani watu tumeanza kuanzia vijiji 15 mpaka kufika 62. Kwa hiyo najua mwitikio bado unaendelea na wakulima bado wanaendelea. Kwa mfano si kijijini kwetu walianza wakulima wachache, lakini saa hizi unakuta asilimia kubwa watu wanalima soya kwa sababu na soko lipo. Ndio. Mimi ninachotaka kuwaambia wakulima, nawaambia hivi, kwanza soya ni biashara.
Soya ni pesa, kwa sababu ukiangalia soya kama nilivyokuambia kwamba soya inaleta vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana nawaambia wakulima walime soya na watumie soya, kwa sababu huwezi kulima bila kuitumia. Mimi naanza kwanza mimi kutumia mimi na familia yangu, afu napelekea watu wengine. Kwa walime soya na waitumie. Mtoaji wa elimu tuseme ni mwalimu wa kutoa elimu hii ya viungo vya lishe, viungo vya chai, viungo vya lishe, chai, nani, viungo vya maziwa. Mimi natoa elimu kwa watu wote kwa vikundi. Na CARE wamenipa nafasi ya kwenda kuelimisha hata vikundi vingine nao waweze kufanya nini? Waweze kusindika kama mimi. Nataka baada ya miaka kadhaa na mimi niwe juu zaidi. Namba ya simu ni 0767 31 06 66. Safia Madenge.
Tanzania Sustainable Soybean Initiative ni initiative inayotekelezwa na taasisi ya SAGCOT kwa kushirikiana na wabia wengine kama Shirika la Chakula Duniani WFP, pamoja na taasisi ya utafiti ya IITA, utafiti wa kilimo, lakini vile vile na taasisi inahusika na masuala ya uchambuzi wa sera ifahamikayo kama Aspire. Programu hii ni programu ambayo inalenga mahususi kabisa kuongeza tija pamoja na upatikanaji wa zao la soya kwa viwango na ubora ambao unakidhi mahitaji ya soko. Zao la soya hivi karibuni limepata msukumo kutokana na mahitaji makubwa ya ndani, lakini vile mahitaji makubwa ya protini duniani. Mathalan, ndani msukumo mkubwa unatoka katika sekta ndogo ya chakula cha mifugo. Juzi tulikuwa tuna wenzetu wa Wizara ya Mifugo, wakati tunajadiliana nao ilionekana kwamba mahitaji ya ndani peke yake yanayotokana na sekta ya mifugo ni takribani tani milioni 1 za soya kwa mwaka, na ni soya kwa makundi yake, kwa maana ya soya grain, lakini pia soy meal na mazao mengine yanayotokana na soya. Lakini vile vile mahitaji ya nje yanaongezeka kutokana na mikataba mbalimbali ambayo tumeingia, sana sana mkataba wa China ambayo mahitaji ni takriban kutoka tani 200,000 hadi tani 400,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hivyo unaona zao la soya ni zao ambalo kimsingi kwa kutazamia tu mahitaji ya soko ni zao ambalo kwa kweli limepata traction, limepata appetite ya soko. Kwa hiyo programu hii inaangazia ni namna gani tunafikia mahitaji hayo na ni namna gani tunaanzia sokoni hadi kwenda katika uzalishaji. Ni programu ambayo inatekelezwa kwa miaka miwili kwanza, na hii miaka miwili tunaita ni miaka ya majaribio. Ni miaka ambayo tutaangazia pia wadau na wabia wengine walioko katika mnyororo wa thamani, lakini vile vile kuingiza nguvu za namna gani tunashirikiana kati ya wabia mbalimbali, wabia wa sekta binafsi, wabia wa serikali, lakini vile vile mashirika na miradi inayoendelea katika soya. Takwimu zinaonyesha mikoa ya nyanda za juu kusini ni moja ya mikoa ambayo imeathirika sana katika swala la udumavu, sana sana udumavu kwa watoto wa chini ya miaka 5. Tukiangalia tu mathalan kwa mfano mkoa ambao tunao, mkoa wa Mbeya, swala la udumavu kwa watoto wa miaka chini ya miaka 5 ni asilimia 31.5. Ni kiwango kikubwa sana. Na nyanda hizi za juu kusini, mkoa unaongoza ni mkoa wa Iringa ambapo asilimia inaenda kama asilimia 56.9 udumavu kwa watoto wa chini ya miaka 5. Hivyo zao la soya linatoa solution ama zinatoa mbadala wa namna gani tuna address issue za malnutrition.